Bwana, unajua tumekuwa tukiongelea sana watu wanaosababisha ajali hususan hawa watu wa usafiri, lakini hatujawahi kuwazungumzia hawa mabajaji hawa.
Ndio. Ndio.
Bajaji hizi za abiria hizi.
Mm.
Nadhani hawa wanavunja sheria sana kuliko watu wengine wowote.
Kweli.
Unajua hawa wenyewe wamewekewa vituo vyao rasmi vya kubebea abiria. Sasa basi, unapopanda ile bajaji akaona abiria mwingine, hata kama yuko eneo la hatari, yuko lazi ya overtake anavyojua yeye, aende akambebe yule abiria bila kuangalia ananusuru vipi maisha yako wewe aliyekubeba pamoja na maisha yake. Kwa hiyo hawana uangalifu wowote. Na sasa wewe abiria ambaye umebebwa mule ndani, labda ukajitahidi kumwambia hapo ulipofanya hivyo sio sawa, ni makosa, huo ugomvi utakaochukua hapo, siku akikukuta njiani akubebi.
Unajua asilimia kubwa ni kwamba hawajui wanachokifanya.
Ndio.
Mm.
Umezungumza bajaji za abiria, sio za abiria tu,
Yeah.
Eh.
hata za mizigo. Unajua ndo zile za mizigo.
Maguta yale. Mm.
Unajua zile kisheria haziruhusiwi kutembea zaidi ya saa 12.
Ah, okay.
Ndio,
Kwa maana kwamba unajua wale wana taa moja mbele,
wana taa moja mbele,
Eh.
alafu bodi yao ni pana.
ni pana,
Ni pana.
Kwa hiyo wewe unaweza ukawa unapishana naye, unajua unapishana
Ukadhani boda boda.
pikipiki
bodaboda ya kawaida, lakini ndo hivyo tena, wanatembea usiku.
Eh.
wanasababisha ajali nyingi sana wakati wa usiku, na wanakuwa hawana wanaita nini zile za kuwaka reflector,
Reflector.
Reflect,
Eh.
wanakuwa hawana zile. Kwa hiyo unapokutana naye mida ya usiku, unajua anakutana na nini? Na bodaboda kama unavyosema, lakini kumbe ni guta, alafu na mabudi yao ni mapana, na haya mabajaji ya ndugu zetu wa huko mbele yalivyo makubwa ni balaa.
bodaboda ya kawaida. Mapana.
Bajaji soko kuu Shinyanga.
Jamani, tunawaomba lakini pia bajaji muwe waangalifu sana, bajaji wa abiria, bajaji wa mizigo, mzingatie muda wenu wa kusimama barabarani.
Kuna siku